Watu watakuangusha tu, kwa sababu kila mtu ana changamoto zake kwenye maisha. Yule ambao unamtegemea yeye aje akusaidie wewe, naye ana changamoto anazozipitia kwamba anahitaji msaada. Akitokea kukusaidia, maanake ametoka kwenye ile, imetoka kwenye moyo wake, imetoka kwenye nafsi yake, ndio maana anakusaidia. Lakini ukiweka malengo na matumaini kwa watu, you die. Unapoteza potential yako, unapoteza identity yako. Simama kwenye muonekano ulionao, simama kwenye kile ambacho unakihisi katika nafsi yako, simama katika kile ambacho unakiwaza kwenye moyo wako. Badilisha maisha wewe, usisubiri watu waje kubadilisha maisha. Motivate yourself, usisubiri fulani ya kumotivate ndio uweze kubadilika. Motivation inaanzia ndani yako, kwenye nafsi. Just talk with your soul. Zungumza na nafsi yako, usikae tu ukajiachia, kwa sababu haya maisha ni vita. Unaweza ukachukulia kawaida. Kila aliyefanikiwa kachukua maamuzi peke yake. Ndio maana unakuta katika watu waliofanikiwa kuna watu wanawapinga sana. Ukifuatilia mtu aliyefanikiwa amepingwa na watu wengi, lakini kwa sababu aliisikiliza nafsi yake kwamba inamwambia nini, ndio maana amefika sehemu alipo. Laiti kwamba angekuwa anasikiliza watu wanasema nini, hata asingefika pale alipo, kwa sababu watu wanataka wakutumie wewe ili waweze kufika kwenye ndoto zao. Kuna watu watakutumia vibaya, watakutumia vibaya ili wawe waweze kufika kwenye malengo yao. Sasa usiwe chombo cha kutumika tumika, kuwa chombo cha kudesign, cha kujidesign mwenyewe. Just design yourself, design your life, design your future, design your destiny, design your purpose, design your goals. Don't lose your dreams die. Don't make your dream die. Know your purpose. Know where you are. Know where you're going. And understanding kwamba one day, one day utakuwa mtu wa tofauti kwenye maisha yako, kama ukiamua kubadilisha maisha wewe mwenyewe. Usisubiri watu wakubadilishe maisha kwenye maisha yako. Isikilize nafsi yako inataka kufanya nini kwenye maisha yako. Hakuna watu ambao wako tayari kukubeba kwenye maisha yako. Ukipata matatizo wanakuona mzigo, wanakuona choka mbaya, wanakuona matatizo. Sasa usisubiri watu waje wakuone matatizo kwenye maisha yao. Amua wewe kubadilisha mfumo wa maisha ulionao. Kuna vitu ambavyo ukivipoteza kwenye maisha ni vigumu kuja kuvipata. Ukipoteza imani, ukipoteza kusudi, ukipoteza hatima, utakuja kuipata kwa maumivu makubwa sana, au usiweze kuipata kabisa. Yaani utaitafuta kwa udi na uvumba na usiipate. Ndio maana ikitokea fursa usiichezee, kwa sababu hakuna fursa inayojirudia. Angalia watu ambao wamefanikiwa walivyopata fursa wakaenda nayo. Wewe umepata fursa umeichezea, haiwezi kurudi mara ya pili hata siku moja. Usiwe muhimili wa watu kukutumia kwenye maisha yako. Amua kujitumia wewe na nafsi yako, kwa sababu Mungu anataka mtu ambaye atachukua maamuzi yake katika nafsi yake, kwa sababu nafsi ni ya mtu mmoja. Nafsi yangu haiwezi kuwa nafsi yako, na akili yangu haiwezi kuwa akili yako. Matendo yangu hayawezi kufanana na matendo yako, kwa sababu mimi ni mtu mwingine na wewe ni mtu mwingine. Lazima niende kivyangu na wewe lazima uende kivyako. Usitake watu waende vile wanavyotaka wao. Yaani wewe uende vile watu wanavyotaka. Nenda vile unavyotaka wewe, ili mradi njia iwe sahihi, uweze kuona kufunguliwa, ukaona mbele zaidi, ukaona kitu ambacho unataka kufanya kwenye maisha yako. Hasira ya maisha iko ndani yako. Nguvu ya maisha ipo ndani yako. Mabadiliko ya maisha yapo ndani yako. Sosi ya maisha ipo ndani yako. Na hatima ya maisha ipo ndani yako. Utaamua wewe uibebe au uitupe, wengine waiokote.